Bora ni kuweka mazoezi kwenye mfumo wako wa maisha. Mfano, nimeenda Kabwe kufanya manunuzi na nimeambiwa kitu fulani kidogo tu hakipo pale Kabwe, kiko pale Soweto. Niko na gari na kile kitu kinabebeka, sio kizito, sina haraka, hakuna mvua wala jua sio kali. Sasa kama mazoezi yako kwenye mfumo wangu wa maisha ya kila siku, nitaacha gari pale, nitatembea, nitakichukua, narudi. Wangapi mmeenda hapa jengo la NHIF, alafu semina au mkutano unafanyikia ghorofa ya 7 ya 8 kule? Tumeenda, si ndio? Tunaingia ngapi? Kwenye lift. Lakini ile ilikuwa ni fursa yako kufanya zoezi. Ni lazima jamani, tujenge utamaduni wa kufanya mazoezi kwenye mfumo. Kwani sisi hapa wengi tumetoka vijijini. Kutembea tulikuwa tunatembea umbali gani wakati ule? Na ndio utakuta haya matatizo hayakuwepo kwa babu zetu. Anayapata saa ngapi? Kama ni supu anachemsha kuku hivyo hivyo na maji basi. Umeelewa? Anatembea hapa na Mbalizi kila siku. Mazoezi hiyo shida anaipata saa ngapi? Lakini sasa tunasikia mtu anaumwa mgongo, si anaumwa nini? Yaani vitu vingi ambavyo havikuwepo zamani. Sasa ninyi waandishi wa habari mna nafasi muhimu. Kwa nini tunasisitiza hili sana? Kwa sababu tusipodhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza, mifuko yetu itazidi kuelemewa tu.